Tumekuja kwa ajili ya kuwakumbusha kama watoto kwamba mnapaswa kuwa sehemu ya vita hivi dhidi ya ukatili. Tunatamani sana nyie kama watoto muweze kufikia ndoto zenu, lakini tunafahamu kwamba kutokana na ukatili watu wengi wameshindwa kufikia ndoto zao. Kama walivyosema wazungumzaji wa mwanzo,
Nyinyi hamsikii nyinyi?
wametoa maana ya ukatili kama walivyosema, lakini tunafahamu kwamba ukatili uko wa aina nyingi, lakini kwa uchache tuna aina nne ambazo zipo zaidi za ukatili. Tuna ukatili wa kimwili ambao unajumuisha kupigwa, wakati mwingine kuumizwa katika maungo au katika mwili. Lakini pia tunao ukatili wa kingono ambao ni wakati mwingine mtoto anafanyiwa ukatili kwa aidha kubakwa au kulawitiwa. Lakini pia tunayo aina nyingine ya ukatili, ukatili wa kiuchumi, ambapo mara nyingi mtu anayefanyiwa ukatili anakuwa ananyimwa fursa ya kuweza kufikia ndoto zake. Tunafahamu kwamba sisi kuja hapa hii ni fursa, kupata elimu hii ni fursa. Kwa hiyo inapotokea mtoto ananyimwa fursa ya kupata elimu, inapelekea ukatili wa kiuchumi, maana anaandaliwa kuwa tegemezi, hataweza kujisimamia. Lakini pia tunayo aina ya ukatili wa kisaikolojia ambayo ni ukatili uliozoeleka na kuonekana kama ni sehemu ya maisha ya kawaida, ambapo ukatili wa kisaikolojia mtu anaweza kukwambia maneno ya kukatisha tamaa, anaweza kukutukana matusi. Huo ni ukatili wa kisaikolojia. Zipo sababu nyingi zinazopelekea ukatili, lakini sababu kubwa ni kukosekana upendo. Unapokuwa huna upendo kwa mtu ambaye uko naye, ni rahisi kumfanyia ukatili. Lakini mtu unapokuwa unampenda huwezi kumfanyia ukatili. Lakini kuna wengine wanasema wanafanyia ukatili kwa ajili ya umaskini. Mtu mwingine anaambiwa wakati mwingine afanye tendo la ngono kwa sababu ya kupewa chips wakati mwingine, au kupewa pipi au kupewa biskuti. Kwa hiyo ule umaskini wake au ule uduni wa maisha unapelekea afanyiwe ukatili. Lakini pia kuna imani za kishirikina. Watu wengine wanafanya ukatili kwa ajili ya imani za kishirikina, kwamba nikimuua huyu mtoto mimi labda nitapata utajiri. Kwa hiyo anajikuta ameua ili apate utajiri, kitu ambacho sio halisia, kwamba huwezi ukapata utajiri kwa kumuua mtoto au kwa kumuua binadamu mwenzako. Lakini pia kuna ukatili ambao watoto wengine wanafanyiwa. Unakuta mtoto labda amefiwa labda na wazazi, akaenda kukaa labda kwa shangazi au kwa mjomba, anajikuta kwamba ni mazingira ambayo hawezi kutoka. Kwa hiyo anajikuta kwamba yuko pale anafanyiwa ukatili, lakini hana nani wa kumwambia, hana jinsi ya kufanya. Anajikuta kwamba ameingia kwenye dimbwi la ukatili kwa sababu tu ya mazingira yale ambayo amejikuta yuko pale. Lakini kikubwa ambacho ni changamoto tunatamani tukumbushane ni zile athari au matokeo ya ukatili wenyewe. Ukatili hupelekea watu wengine kuwa walemavu kabisa. Mtu anafanyiwa ukatili, anajikuta amevunjwa miguu kwa sababu tu anakataa labda kufanyiwa ubakaji, anajikuta amekuwa mlemavu kwa ajili ya kufanyiwa ukatili. Lakini pia tuna watoto wengine wamepata mimba za utotoni. Mtoto mdogo anabakwa, anaishiwa kupata mimba. Mwisho wa siku anaingia kwenye jukumu la kuitwa mama wakati alipaswa awe mtoto. Kwa hiyo anajikuta kwamba ile fursa ya utoto inapita, anageuka kuwa mzazi wakati hajafikisha hata miaka 18.